It's time now I'll be welcoming the middle class for their presentation. And as they're coming forward, kindly put your hands together for the living God. Watoto wetu wa darasa la kati watakuwa wakija kwa ajili ya wasilisho lao, wakiongozwa na mtumishi wa Mungu, mwalimu wetu mpendwa kabisa, Mama Mchungaji Silas Mbise. Amen. Add more claps for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Heri ya Pasaka. Amen. Tuna mistari, watoto wetu tunaomba muwasikilize, wanaenda kupresent. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Praise the Lord. I'm going to say the verse of John chapter 1 verse 14. It says, "Do not be worried or absent." Jesus told them, believe in God and believe. Thank you. God bless you.
Amen. Thank you. Thank you, Divine. We go back.
Praise the Lord. Happy Easter. I'm going to read this Isaiah chapter 53, verse 1 to 7. Thank you. Okay. Verse 1. The people reply, who would believe we now report? Who could see the Lord's hand in this? Verse 2. He had no dignity or beauty to make us notice of him. Verse 3. We despised him and rejected him as if he were nothing. Verse 4. But he endured the suffering and pain that should have been ours. Verse 5. He endured the suffering and pain that should have been ours because of our sins. He was suffering because of our wrong deeds. Verse 6. We all were like sheep who were lost, each of us going his own way. Verse 7. He was treated harshly but endured it humbly. He never spoke a word, like a sheep about to be sheared, like a cow about to be slaughtered. Thank you.
Thank you. God bless you. Isaya sura ya 53.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Heri ya Pasaka.
Neno la Mungu katika kitabu cha Isaya sura 53 mstari wa kwanza hadi wa 12. Nao unasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Asanteni na Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.